بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika usiku wa leo tutaendelea na darsa yetu ya As-Siratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin cha Al-Sheikh Muhammad bin Afifi Al-Bajuri المعروف بالشيخ الخضري رحمه الله تعالى. Na darasa yetu ya leo itakuwa katika Sariyatu Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu, ambayo ni katika mwaka wa pili miongoni mwa saraya zilizojitokeza katika mwaka wa pili Hijiria. Naam, Sariyatu Abdullah ibn Jahsh, Sariyatu Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu, kikosi cha Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh sahabiyun jalil min as-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin, ni katika watu wa mwanzo waliosilimu katika muhajirin na ansar, katika muhajirin, na alifanya hijra mbili, hijra ya kwenda Habasha alikuweko, kadhalika hijra hii ya Madina. Abdullah bin Jahshi ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam shangazi kwa mjomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam baba yake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, na Abdullah ibn Jahsh pamoja na ndugu yake Ubaidullah ibn Jahsh na Hamna bintu Jahsh, kadhalika Zainab bintu Jahsh umm al-mu'minin. Mama yao hawa wanaitwa Umaima, Umaima bintu Abdul Muttalib. Kwa Abdullah ibn Abdul Muttalib na Umaima bintu Abdul Muttalib ni ndugu. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mashangazi zake ni Umaima bintu Abdul Muttalib. Watoto washangazi zake ndio hao tuliowataja. Hamna maarufu katika hadithi ya istihadha ile. Zainab ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ummul mu'minin. Ubaidullah ndiye alikuwa ni mume wake Ummu Habiba bintu Abi Sufyan Ramla, pia naye ni ummul mu'minin, baadaye aliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alhasil ni familia ya masahaba watu bora na ni ndugu zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah bin Jahsh ni katika watu waliofariki mwanzoni mwa hijra, alifariki mwaka wa 3 Hijiria katika vita vya Uhud.
Katika shuhada wa Uhud alikuwepo Abdullah ibn Jahsh, amezikwa pale Uhud. Kwa hiyo anasema hapa wa fi Rajab fi hadhihi sana, na katika mwezi wa Rajab katika mwaka huu. Sema mwaka huu anakusudia mwaka wa pili hijiria, mwaka wa pili hijiria. Arsala sariyatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipeleka kikosi. Uddatuha thamaniyatu rijal, au iddatuha, idadi yake. Udda ni maandalizi na idda ni idadi. Iddatuha thamaniyatu rijal, idadi yake ni watu nane, wanaume yani watu nane. Kikosi kilikuwa na watu nane. Yarasuha Abdullah ibn Jahsh, anayekiongoza kikosi hicho ni Abdullah ibn Jahsh. Yarasuha, anakiongoza hicho kikosi Yarasu sariya Abdullah ibn Jahsh. Wa a'tahu kitaban, na alimpa barua. Wa a'tahu kitaban, na alimpa yeye barua. Mtume صلى الله عليه وسلم alimpa Abdullah ibn Jahsh barua makhtuman, yenye kufungwa, yenye kugongwa muhuri. Lakini pia akamwambia la yafudhuhu illa ba'da an yasira yawmain, asiifungue barua hiyo isipokuwa baada ya kuwa ameshatembea, ashakwenda siku mbili. Nenda kiasi cha siku mbili, mwendo wako, safari yako, tembea kwa mwendo wa siku mbili. Siku ya kwanza fika usiku, mtalala, mtaanza tena safari. Mkilala usiku wa pili, ifungue barua uisome. Kwa hiyo akamwambia la yafudhuhu, asiifungue barua illa baada an yasira yawmain, isipokuwa baada ya kwenda kwa siku mbili. Thumma yanzura fihi, kisha ndio aitazame ndani yake. Fungua barua uisome. Fasara Abdullah yawmain, akaenda Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu siku mbili. Thumma fataha alkitab, kisha akaifungua ile barua. Faidha fihi, ghafla akakuta ndani yake yaliyoandikwa katika barua, idha nadharta kitabi hadha, utakapoitazama barua yangu hii, utakapoisoma barua yangu hii, famdhi, nenda, hata tanzila Nakhla, mpaka ushukie katika sehemu ya Nakhla, jina la mahali Utakapoisoma barua yangu hii, famdhi, nenda, madha yamdhi, famdhi, nenda, hata tanzila nakhlata, mpaka ufikie Nakhla, ushukie Nakhla. Fatarsuda biha quraishan, utaongoja hapo makuraish. Fatarsuda biha quraishan, utawangoja hapo makuraish. Kwa utawavizia hapo, rasada yarsudu. Kwa fatarsuda fiha biha quraishan, utawangoja hapo makuraish, utawangojea hapo. Watu'lim lana min akhbarihim, na utatufahamisha sisi habari zao, kwamba wamepita au vipi. Sawa. Kwa hiyo wewe ukifika hapo utangojea. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimwambia, hakumwambia kwanza aende wapi, aelekee wapi? Na kwa nini alimwambia asiifungue ile barua ila baada ya siku mbili? Nenda tu huko mpaka baada ya siku mbili ndio ifungue. Limadha anasema hapa, wa inma lam yukhbiruhum alayhi salatu wassalamu bimaqsadihim, hakika si vinginevyo hakuwaelezea wao Mtume sallallahu alaihi wasallam makusudio yao, yani mahali pa kukusudiwa, safari yenu itakwenda mpaka wapi, hakuwaelezea wao. Wa hum bil Madina, na hali ya kuwa wao wako Madina. Wa inma, hakika hapana vingine, au hakika si vinginevyo, lam yukhbirhum alayhi salatu wassalam, hakuwaelezea wao Mtume alayhi salatu wassalam bimaqsadihim, mahali pa kukusudiwa kwao, kwa masafari yao inakwenda mpaka wapi, hakuwaelezea hilo. Wa hum bil Madina, Na hali ya kuwa wao kwa Madina. Kwa nini? Hadharan, hadharan, kwa ajili ya kutahadhari, maf'ulun li ajli, hadharan min shuyu'i al-khabar, kwa ajili ya kutahadhari kuenea kwa habari. Pengine angewaambia pale pale, nyinyi nendeni mpaka mfike Nakhla, mkifika pale mtawasubiri Mayahudi. Pengine habari ingevuja. Mtu si kwa nia mbaya, kwa nia nzuri tu, atamweleza rafiki yake, bwana, kesho nitasafiri mimi, Mtume anasema katutuma tuende Nakhla. Na huyo akifika atamwambia, labda atamwambia mke wake, jamaa wanatoka. Mazungumzo ya kawaida tu, habari zinaweza kuenea. Kwa hiyo hakutaka kuwaambia pale pale makusudio al-maqsadi ya safari, wanakwenda wapi, kwa lengo gani. Tokeni nendeni huko, baada ya siku mbili fungua barua utapata maelekezo. Maelekezo yakaja namna hiyo kwamba mtakwenda mpaka Nakhla, mtawaongojea Makuraishi sehemu hiyo. Fatarsuda biha Quraishan. Kwa hiyo lengo lilikuwa ni kupata habari, kwa sababu ilikuwa ni kikosi kinakwenda kwa njia ya kijasusi, kutaka kupeleleza msafara umepita haujapita, una watu wangapi, mambo kama hayo. Kwa mtakwenda mpaka hapo Nakhla. Wa inma lam yukhbirhum alayhi salatu wassalam bimaqsadihim wa hum bil Madina, hakika si vinginevyo hakuwaelezea wao Mtume alayhi salatu wassalam hiyo mahali pa makusudio yao, na hali ya kuwa wao wako Madina, hadhara min shuyu'i al-khabar, kwa ajili ya kutahadhari kuenea kwa habari. Fayadulla alayhim ahadu al-a'da'i min al-munafiqin, kwa sababu atawajulisha wao mmoja katika maadui miongoni mwa wanafiki. Yani itatokea kwamba pengine kuna mnafiki atazinasa habari hizo, kisha atawajulisha washirikina. Fayadulla alayhim, kwa sababu hiyo atawajulisha ahadul a'da'i, mmoja katika maadui, min almunafiqina au alyahud, katika wanafiki au katika mayahudi. Fatarsuda lahum quraishun, kisha watawaongojea wao, wanasema Quraish kwamba bwana kuna watu wanakuja sasa, wale ndio watakao watawasubiri. Wala yakhfa anna adad as-sariyati qalilun, na wala haijifichi kwamba idadi ya kikosi ni ndogo. La yumkinuhu almuqawama, hakiwezi kupambana, idadi yao ni ndogo tu, 8 tu. La yumkinuhu almuqawama, idadi hiyo yani iliyotajwa hapo haiwezi kupambana, hakiwezi kikosi hicho kupambana. Thumma sara Abdullah radhiyallahu anhu, kisha akaenda Abdullah radhiyallahu anhu. Wa fi athnai sairi, na katikati ya mwendo wa safari ile, wa fi athnai sairi, na katikati ya mwendo, takhallafa Sa'd ibn Abi Waqqas wa Utbah ibn Ghazwana, walirudi nyuma, alirudi nyuma Sa'd ibn Abi Waqqas na Utba ibn Ghazwan. Kwa nini walirudi? Walibaki nyuma? Liannahuma adalla ba'irahuma, kwa sababu wao walimpoteza ngamia wao. Liannahuma, kwa sababu wao Sa'd ibn Abi Waqqas na Utba ibn Ghazwana adalla ba'irahuma, walimpoteza ngamia wao, alladhi kana ya'taqibanihi, ngamia ambaye wao walikuwa wakimpanda kwa zamu. Alladhi, ngamia ambaye kana walikuwa hao wawili, yani Sa'd bin Abi Waqqas na Utba ibn Ghazwan, ya'taqibanihi, walikuwa wakimpanda kwa zamu, walikuwa wakimpanda kwa zamu. Angalia safari ilivyokuwa ngumu, watu wasafiri kwa ngamia, kwanza wapanda zamu yako wewe, mimi natembea kwa miguu, tatembea na kukuta huko mbele mathalan, alafu wateremka napanda zamu yangu, unapanda kwa zamu. Na yote haya kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah jalla waala. Wasara albaqun, na wakenda waliobakia, hata wasalu nakhlata, mpaka wakafika Nakhla. Famarrat bihim irun qurashiyatun, ukawapitia wao msafara wa Kiquraish. Famarrat bihim, ukawapitia wao irun qurashiyatun, msafara wa Kiquraish. Turidu makkata, Unaoikusudia Makka. Msafara wa Kikureishi unakwenda zake Makka. Fiha, yumo katika msafara huo Amr ibn al-Hadrami wa Uthman ibn Abdullah ibn al-Mughira wa akhuhu Nawfal wal Hakam ibn Kaysana. Kuna watu hao Amr ibn al-Hadrami na Uthman ibn Abdullah ibn al-Mughira na ndugu yake Nawfal bin Abdullah ibn al-Mughira na Al-Hakam ibn Kaysan walikuwemo hapo. Faajmaa almuslimuna amrahum, wakapatana Waislamu kwenye jambo lao, ala yahmilu alaihim, kuwashambulia wao wale wale wachache, wakasema sisi tuwashambulieni hao, wakapatana wote. Faajmaa almuslimuna, wakapatana Waislamu, amrahum, jambo lao, yani wakaliazimia. Ajmaa kwa maana kuazimia, faajmi'u amrakum, kwa maana azimieni jambo lenu. Kwa wakaazimia Waislamu kwenye jambo lao, ala yahmilu alaihim, kuwashambulia wao, wayakhudhu ma ma'ahum, na kuchukua kile kilichokuwa pamoja na wao, wayakhudhu, na kuchukua ma ma'ahum, kile kilichokuwa pamoja na wao. Fahamalu alaihim fi akhir yawmin min Rajab, wakawashambulia katika ile siku ya mwisho katika mwezi wa Rajab. Bado Rajab iko, lakini mwishoni. Faqatalu Amr ibn al-Hadrami, wakamuua Amr ibn al-Hadrami, wa asiru Uthman wal-Hakam, na wakamteka Uthman na al-Hakam, waharaba Naufal, na akakimbia Naufal bin Abdullah ibn al-Mughira, akakimbia. Wastaqu al-ira, na wakauswaga ule msafara wakauchukua. Wa hiya awwalu ghanimaha al-muslimuna min a'daihim Quraish, nayo ndiyo ngawira ya kwanza walioipata Waislamu kutoka kwa maadui zao Makuraish. Thumma raja'u, kisha wakarudi. Walam yatamakkani almushrikuna min allihaqi bihim, na hawakupata nafasi washirikina kukutana nao, hawakupata nafasi ya kukutana nao. Falamma qadimu almadina, wakati walipofika Madina, washaa annahum qatalu fil ashhuri alhurum, na ikaitangaa habari kwamba wao wamepigana vita katika miezi mitakatifu. Waabatuhum quraishun walyahudu bidhalik, na wakawatia aibu, wakawatia kasoro wao Makuraishi na Mayahudi kwa hilo. Annafahum almuslimun, wakawafanyia ukali wao Waislamu. Waislamu wakawagombesha wale, kwa nini nyinyi mmefanya hivi? Naona sasa washirikina wanatusema sisi Mayahudi, wakawa wanawaambia maneno makali. Waqala lahum alayhi salatu wassalam, na akawaambia wao Mtume alayhi salatu wassalam, ma amartukum biqitalin fil ashhuri alhurum, sikuwaamrisha nyinyi kupigana katika miezi mitakatifu. Mimi sikuambia mpigane. Ma amartukum biqitalin, sikuwaamrisheni nyinyi, sikuamrisha nyinyi kupigana fil ashhuri alhurum, katika miezi mitakatifu. Fanadimu, wakajuta, kumbe tumefanya jambo baya, huku Waislamu watuambia hivi, Waislamu wenzetu, Mtume swalla sallam anaenda kama hivi tena. Lakini upande wa washirikina na Mayahudi nao wanasema jambo lile likawa limewatia husni, wakajuta. Fa anzala Allahu ta'ala, akateremsha Allah aliyekuwa ametukuka kauli yake aliposema, yasalunaka anish shahri alharami qitalin fihi. Badali gani? Badali ihtimal. Wanakuuliza wewe kuhusiana na miezi mitakatifu kupigana vita ndani yake. Wanakuuliza wewe kuhusu kupigana vita, kuhusu miezi mitakatifu kupigana vita ndani yake. Je, yafaa vipi kupigana vita? Mbona hivi? Qul, waambie, qitalun fihi kabirun, kupigana ndani ya miezi hiyo mitakatifu ni jambo kubwa, kwa maana ni dhambi kubwa. Wasaddun an sabilillahi, na kuwazuia watu kuiacha njia ya Allah.
Wa kufrun bihi, na kumkufuru yeye Allah. Wal masjidil harami, mbona kusema wal masjidul harami, si wasaddun wa kufrun, ha? Wal masjidil harami, kwa maana wasaddu nnasi anil masjidil harami, na kuwazuia watu na msikiti mtakatifu. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu wake katika huo msikiti mtakatifu. Akbaru inda Allah, hiyo ni dhambi kubwa zaidi sasa mbele za Allah. Nyinyi mwalaumu tu kwamba hao wapigana katika miezi mitakatifu, mbona muwalaumu wale ambao wamemkufuru Allah, wanawazuia watu na njia na dini ya Allah, wanawazuia watu na msikiti mtakatifu wa Makka, wamewatoa watu katika huo msikiti wa Makka, mbona muwasemi watu hao? Na haya ni mambo makubwa zaidi, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko huko kupigana, kwa maana anawafanya difai Waislamu hawa. Walfitnatu, na shirki, pia nasema ukafiri, akbaru min alqatl, ni dhambi kubwa zaidi kuliko kuua. Sasa msilaumu hii ya kupigana au kuua katika miezi mitakatifu, huo ukafiri mlionao ni mkubwa zaidi kuliko dhambi hii. Fasurriya anhum, ikaondoka huzni kwao. Fasurriya anhum, ikaondoka huzni kwao wao, ikawa ile huzni walioipata ishaondoka baada ya kuteremka aya hii ya 217 ya suratul Baqara. Waqad talaba almushrikuna fidaa asirayhima, na walitaka washirikina kuwakomboa mateka wao. Si wale wawili walitekwa, Uthman bin na Al-Hakam, wale walitekwa Uthman bin Abdullah bin al-Mughira na Al-Hakam bin Kaisan, hao walitekwa. Abdullah Amr bin al-Hadrami ndiye alikimbia, aliuawa, na Naufal yeye alikimbia. Bila shaka alifikisha taarifa kwao. Sasa jamaa zake wataka kuja kuwakomboa mateka wao. Waqad talaba al-mushrikun, na walitaka washirikina fidaa asiraihima, kuwakomboa mateka wao. Faqala alayhi salatu wassalam hatta yarji'a Sa'd wa Utbatu, akasema Mtume alayhi salatu wassalam mpaka arudi Sa'd bin Abi Waqqas na Utbatu bin Ghazwan, kwa sababu walipotea, walibaki nyuma wale. Sasa hatujui wako wapi, pengine nyinyi mmewaua huko, mmewateka, mpaka warudi hapa. Falamma rajaa, wakati waliporudi, qabila alayhi salatu wassalam alfidyata fi alasiraini, alikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kupokea fidia kwa mateka wawili, yani katika kuwakomboa mateka wawili. Fa amma al-Hakam ibn Kaisan, ama yule al-Hakam ibn Kaisan, fa aslam, yeye alisilimu, wa hasuna islamuhu, na kukawa kuzuri kule kusilimu kwake. Wabaqiya ma'a almuslimina, na akabaki pamoja na Waislamu. Wa amma Uthmanu, ama Uthman bin Abdullah bin al-Mughira, falahiqa bi Makkah kafira, aliungana na makafiri wa Makka hali ya kuwa yeye ni kafiri. Alikwenda zake Makka na hali ya kuwa yeye ni kafiri. Naam, iqra. Tahwilu al-qibla, kubadilishwa qibla, kama inavyofahamika alivyoeleza hapa Sheikh kwamba mwanzo watu walikuwa wakielekea Baitul Maqdis. Anasema makatha alayhi salatu wassalamu bil Madina, alikaa Mtume sallallahu alayhi wasallam huko Madina 16 shahran, miezi 16, yastaqbilu Bait al-Maqdis fi salatihi, au hali ya kuwa anaelekea Bait al-Maqdis katika swala zake. Akiswali anaelekea Baitul Maqdis Filistin, mahali ilipo al-Masjid al-Aqsa, alikuwa anaelekea huko. Wa kana yuhibbu an takuna qiblatuhu al-Ka'bata, na alikuwa anapenda kuwa kibla chake au kiwe kibla chake ni Kaaba. Alikuwa anapenda kiwe kibla chake ni Kaaba, kwamba awe aelekea Makka. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa anapenda hivyo. Wayuqallibu wajhahu fi as-samaa, na alikuwa akiugeuza geuza uso wake juu.
Kila mara angalia juu, pengine Jibril atakuja na wahi. Wayuqallibu wajhahu, na alikuwa anaugeuza geuza uso wake, fi samai, juu, da'iyan illaha bidhalika, akimuomba Allah hilo, au aliyekuwa ni mwenye kumuomba Allah hilo. Fabainama huwa fi salatihi, wakati alipokuwa yeye yuko katika swala yake, idh auha Allahu ilayhi, mara alimpelekea yeye wahi Allah bitahwili alqibla, kwa kugeuzwa qibla, ila alkaaba, kuelekea Kaaba. Fatahawala, akageuka Mtume swalla sallam kuelekea huko. Watahawala man waraahu, na wakageuka waliokuwa nyuma yake pia kuelekea Makka. Wakanat hadhihi alhaditha, na lilikuwa tukio hili sababan liftitani baadhi almuslimin, ni sababu au ndiyo sababu ya kufitinika baadhi ya Waislamu. Sababan ni sababu, liftitani baadhi almuslimin, ya kufitinika baadhi ya Waislamu, alladhina dha'ufat qulubuhum, ambao zilikuwa dhaifu, zilikuwa nyonge nyoyo zao. Fartaddu ala aqabihim, wakaritadi juu ya visigino vyao, wakarudi nyuma juu ya visigino vyao. Walikuwa ni madhaifu. Vipi tena, mbona tuelekea huko? Asema ilikuwa ni sababu ya kufitinika baadhi ya Waislamu ambao walikuwa ni madhaifu. Waqad akthara alyahudu min at-tandidi ala alislam, na walikithirisha Mayahudi min at-tandidi ala alislam, katika kutia illa dhidi ya Uislamu, bihadha at-tahwili, kwa kugeuka huku, wakawa wanatia illa. Wama darau, na hawakujua, anna lillahi, kwamba ni Allah, kwamba ni ya Allah, almashriqa walmaghriba, mashariki na magharibi, kwamba mashariki na magharibi ni za Allah, hawajui hivyo. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim, Allah anamuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyooka, kama ilivyokuja sayaqulu sufahau, watasema wasiojua kitu, minan nasi, katika watu. Sayaqulu sufahau, watasema wasiojua kitu katika watu. Ma wallahum, ni kitu gani kimewageuza wao, an qiblatihim allati kanu alaiha, kukiacha kibla chao ambacho walikuwa wakikielekea. Kitu gani kimefanya wageuke? Allah anawajibia, qul lillahi almashriqu walmaghrib, waambie ni ya Allah mashriq na magharibi vile vile. Yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Azikaya zile qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, mpaka mwisho ayat katika Baqara juzu ya pili, mwanzoni mwa juzu ya pili. Habari imezungumzwa kwa kirefu. Faluadhin almuadhin.